Yupo tu, yupo tu.
Yupo
Amefanya tena, ilisimamiwa na Dr.
sio mzima ila tu Naam.
Morris. Dr. Morris yule Mfaransa, yeye ndo alikuwa ameongoza ile timu ya kufanyia tena utafiti.
Naam.
Na sasa hivi wamekuja kuona mguu wake wa kushoto aliumia, alikuwa na vidonda, wameona. Na vile vidonda ni wakati anamkimbiza Nabii Musa na majeshi yake pale aliumia.
Subhanallah.
Aha.
Nani
Wameona, inaonekana.
Naam.
Unaonekana hata kwa mfano ukiwa mifupa mitupu wakiweka ile 3D X-ray wanakuona.
Naona kwamba hakika huyu aliumia.
Huyu na inaweza kukurudisha mwaka mmoja mmoja mpaka siku anakuzaa mama yako unaonekana. Alikuwa hivyo.
Sheikh, kuhusiana na ile Olduvai vipi?
Ile siasa tupu ipo mule.
Siasa.
Sasa hivi Marekani kwenyewe kuna majimbo mengine syllabus zao wanafundisha mashuleni mtu wa kwanza Adam alayhi salatu wasalam ndani ya Marekani. Hii kuambia mtu wa kwanza alitokana na nyani, sokwe, nini, wameacha.
Chacha na nani?
Kwa sababu skeleton ya mwanadamu imenyooka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mbele kule anaona. Lakini mbuzi anatembea hivi akitaka kuona mbele anasita kidogo hapo anaona. Mwanadamu ana hivyo. Mwanadamu ameumbwa kwenye jimbile zuri kabisa. Alafu nyani, sokwe, tumbili, ile skeleton yao imepinda kwa ajili ya kuweza kurukaruka.
Karuka.
Mwanadamu jambo hilo akilifanya anavunjika. Kwa hiyo ukisema huyu ametoka huku amekuja huku, madaktari bingwa wamekataa. Akina Kefu wanasema sasa hivi nyani mbali, sokwe mbali, tumbili mbali na mwanadamu mbali. Alafu hata wamekuja kuona kwenye mpangilio wa meno ya hao nyani na sokwe katika hili taya na mwanadamu tofauti. Mbali mbali.
Sheikh, hebu rudia kidogo ya code number ile nichukue.
Ile code number ile
Ya mwanadamu.
wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake sehemu ya kuonyesha mema yake na mabaya yake. Sehemu hii iko wapi? Qur'ani imesema ta'irahu, ta'ir ni juu. Alafu Qur'ani ikabainisha juu yenyewe wapi, ikasema fi unuqihi, katika shingo yake. Kwa hiyo baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, hapa katikati ndio zimepangwa zile pingili pingili ambazo kitaalamu, kibiolojia, kidaktari ndio zinaitwa coccyx. Kazi ya kwanza ya coccyx ni kuanzisha jimbile la mwanadamu katika tumbo la mama yake. Ikishatunga tu ile mimba, zile coccyx zikishatengenezwa, ambazo zinatengenezwa katika wiki ya 5, zile coccyx ndo zinakwenda kuskani jimbile la mwanadamu, ule mchoro wake wote upo. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarimu alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Rakaba ni kitu ambacho tayari kimeshatayarishwa, kiko tayari. Sasa ile ramani yake yote mwanadamu inakuwepo pale, iko pale tayari. Sasa zile zikishatengenezwa zile coccyx ndio zinakwenda kuskani lile jimbile. Likishaskani likibeba zile jimbile, zile coccyx zinatengeneza cell. Zile cell zikitengenezwa sasa ndio zinakuja kutengeneza organ, viungo vyake vyote mwanadamu. Na kiungo cha kwanza cha mwanadamu kuumbwa katika mwili wake ni sikio, na Qur'ani imetaja hivyo hivyo,
Subhanallah.
ndio kiungo cha kwanza kabisa. Thumma ja'alnahu sami'an basira. Qur'ani imeanza kutaja sikio, alafu ikataja jicho. Basi kile cha kwanza kutajwa ndio cha kwanza kuumbwa. Kwa hiyo akishatengenezwa pale mwanadamu akikamilika, na ndio cha kwanza kufanya kazi.
Cha kwanza kufanya kazi.
Naam, sikio nafanya kazi.
Kuzaliwa tu toto anasikia, aone kwanza.
Naam, kuliko kuona.
Kuja kuona baadaye.
Mbona anaadhiniwa?
Naam, akija nje sasa, akifikia balagh, zile coccyx ndio zina rekodi maneno yote utakayosema kinywani na kubakisha kivuli katika mgongo wa ardhi.
Ehe.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Mwanadamu mwenyewe atasema ma laha, ile ma laha, anashtuka, ma laha, ina nini ardhi? Bwana niumbwa. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka Auhala. Siku hiyo ardhi itaeleza habari zote alizozitenda mwanadamu. Hakika Mola wake atakwambia muonyeshe mwanadamu. Auha ni kitu kilichofichwa sasa chafichuliwa. Kwa hiyo pale itaonekana hivyo inshallah. Asante.